Huanzia wakati mtu anapokuwa sasa amesikia wito. Kuna mtu anaweza akasoma, lakini kama hajasikia wito kutoka kwa Mungu, tunasubiri mpaka Mungu sasa awe amemuita kabisa. Mimi najua kuna watu wengine wamesoma humu, soma na kina Mama Jengo, lakini kuna watu wengine pia wamefanya kazi mbalimbali, si ndio watumishi? Anasema kwa nini iwe Mama Majengo? Kwa nini iwe Mama Majengo? Mimi nilikuwa napata shuhuda zake hatua kwa hatua. Yeye tukitampa kidogo dakika chache aeleze juu ya wito wake. Lakini amekuwa akinishuhudia na mimi Mungu tena ananishuhudia kwamba sasa imefika mama huyu, umuombee, umwekee mikono. Na isitoshe kwenye mwezi wa 10 hapo kuna siku sasa nilikuwa nimetoka Mara, nikaa naambiwa kwamba zamu hii Mama Jengo hatamaliza mwaka utamuombea. Yule ni mtumishi wangu. Sasa nilipokuwa nimefika ghafla mimi nilikuta amejiandaa mwenyewe, amekuja akaniambia jinsi Mungu pia amemwambia. Basi nikamwambia sasa, Mama Jengo, wewe piga magoti, na kuanzia leo mimi Mungu ameshasema na mimi, sasa panga siku ambayo itakuwa ni nzuri katika mwezi wa 11, halafu uweze kutaarifu na wenzako wengine ili tuweze kukutana na halafu niweze kukuombea. Ni Mungu alisema na mimi na ni Mungu aliyesema na yeye. Kwa hiyo wengine najua kwamba bado wanajitihada, bado wanaendelea kufanya kazi, lakini Mungu akija kukuambia usisite kuniambia. Nyote mnaweza mkawa wachungaji, nyote mnaweza mkawa wachungaji na tukasambaa katika Tanzania nzima na tukawa missionary vile vile. Haina shida. Lakini kuna wengine watakuwa ni kina Haruni na Huri wa kuwasaidia kina Musa. Lakini wengine wanaweza kawa kina Esther, wengine wakawa mashemasi, si ndio eh? Kwa hiyo yeye anapowekewa mikono anakuwa sasa Mkristo mtendakazi au anakuwa ni mchungaji, kwa sababu kiini kikubwa ni ule wito wa Mungu, ili sasa amtumikie Mungu, na uthibitisho ni kwake yeye binafsi. Hata kama watu watasema bwana, tunaona hata mahubiri yako, mafundisho yako, yani we umeitwa, we umeitwa, mpaka athibitishiwe yeye mwenyewe, muhusika mwenyewe. Sasa kwa sababu unasikia muhusika mwenyewe anakuja anajieleza, halafu na Mungu anakuambia haikanushiki moja kwa moja, inabidi ufate la Mungu. Kwa hiyo muhusika mwenyewe amethibitisha na mimi nikathibitishiwa. Kwa nini Mama Majengo? Moja, ameokoka. Pili, amejazwa Roho Mtakatifu. Tatu, amebatizwa katika maji mengi. Yeye ni mwaminifu katika kuhudhuria ibada, utoaji wa zaka, sadaka na michango mingine. Amekuwa mtakatifu akijitahidi katika mwenendo wake na maisha yake. Amehitimu chuo cha Biblia katika ngazi ya cheti na pia ngazi ya diploma kwa muda wa miaka 3. Na ushuhuda wake hatujawahi kumtenga kwa hiyo maanguko. Hata kama mtu akaja akawa ametengwa halafu akarudi kwa Mungu, huyo tunaendelea, si ndio watumishi wa Bwana? Lakini hatuoni ushuhuda mbaya wa kwa maanguko ya dhambini. Kwa hiyo sasa kwa sababu hizo na zingine ambazo zipo kama Roho wa Mungu jinsi alivyomsaidia, basi ni halali na haki aweze kutendewa hili tendo. Na tumekwisha kufungua ibada hii kwa njia ya maombi. Tutaimba wimbo ule Bwana uliyewaita. Tuimbe huo wimbo, halafu baada ya hapo nitaeleza kwa kifupi kuhusiana na utumishi, kisha nitaendelea na mambo mengine hapo tutamwombea. Bwana uliyewaita, wimbo maalumu kabisa kwa ajili ya utumishi.
Waita watakatifu wako. Yesu. Shangilia Yesu, alafu tukae. Tukae watumishi wa Bwana. Basi tutamuita Mama Majengo atupe ushuhuda kwa kifupi. Si Mungu alivyomuita kwa kifupi.
Amina. Bwana Yesu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Amina. Namshukuru Mungu sana sana kwa siku ya leo ambayo imekuwa ni siku muhimu sana kwangu. Namshukuru Mungu kwa kuwa nimekubaliana naye sasa kwa jinsi alivyoniita. Mungu alianza kusema na mimi tangu nikiwa kazini miaka ya zamani sana. Mungu alikuwa ananiita. Mungu alikuwa anasema mimi kwa sauti mbalimbali. Mungu alikuwa anasema na mimi kwa maandiko matakatifu ya Biblia. Mungu alikuwa anasema mimi kwa sauti. Mungu alikuwa anasema na mimi kwa njia mbalimbali sana. Kumbuka wakati fulani nilipokuwa kazini, kuna siku niliota naajiriwa katika ofisi. Nilipokuwa naingia katika ile ofisi, ilikuwa kama ofisi ya benki. Kaingia mahala pale, nikakuta mzee mmoja amekaa ana mvi. Akaniambia, chukua barua yako ya kuajiriwa kazini. Nikawa nimechukua ile barua, lakini moyoni nasema, mbona nafanya kazi hospitali? Mbona nina kazi yangu? Hii kazi gani naajiriwa? Hii kazi gani napewa? Yule mzee akaniambia, nenda kwa dada yule pale, atakupa maagizo ni kazi gani na lini utakuwa unafanya kazi hii. Basi nikaondoka nikaenda kwa yule dada pale. Yule dada akaniambia, umepewa barua yako ya ajira kazini. Ile barua ilikuwa imegongwa muhuri. Nikamwambia ndiyo, nimepewa barua yangu ya ajira. Akaniambia, unafahamu ofisi hii inafunguliwa lini? Nikasema sifahamu, kwa sababu nikawa sielewi, kwa sababu mimi nipo kazini nafanya kazi yangu, na hii ni kazi gani napewa, naajiriwa na napewa barua ya ajira. Basi yule dada akaniambia, ofisi hii inafunguliwa Jumapili, chukua barua yako ukaanze kazi. Nikaa nimeshika ile barua nikaondoka kwa furaha, nikasema kazi hii nitaifanya kwa uaminifu. Basi nikawa nimekuja na ile barua, basi nikawa nimestuka kutoka usingizini. Lakini pia sauti za Mungu hazikuniacha. Maneno ya Mungu nikifungua ya kuacha kusema na mimi. Neno ya Mungu yakawa anasema na mimi sana. Na mshukuru sana sana sana. Mungu ambariki Mama Shoo, Mama Mariamu na wazee wa kanisa. Mama Shoo, katika mtu niliyekuwa namshirikisha sauti za Mungu ni Mama Shoo. Na huyu mama alikuwa ananitia moyo. Ananiambia, Mama Jengo, Mungu anataka kukutumia. Mama Jengo, Mungu atakutumia. Huyu dada hakuwahi kuchoka kusikia ndoto nilizokuwa namwambia, maandiko niliyokuwa namueleza mara nyingi. Akaniambia, wewe unaandaliwa kwa ajili ya utumishi, wewe uwe tayari tu. Basi nakumbuka ile barua, basi ikawa nimesahau. Nilipokuwa nimestaafu tena juzi kama mwaka jana, sijui mwanzoni, mwishoni, nikaletewa ile barua tena ya ajira. Imegongwa na muhuri kabisa kwamba nianze kazi. Sasa kwa mara ile ya kwanza nilipopata ile barua, nikawa nasema hivi, nilikuwa bado sijachaguliwa uzee wa kanisa. Nikaja nikachaguliwa uzee wa kanisa. Nikasema hivi, aha, ile barua, ule utumishi kumbe ndio huu uzee wa kanisa. Basi nikaishia hapo. Lakini juzi barua tena ile ikaja, ikawa imegongwa muhuri, umeajiriwa kazini. Imegongwa na muhuri kabisa, tena imekuja wazi naonyeshwa hivi. Imegongwa na muhuri, umeajiriwa kazini. Nikasema asubuhi nikasema hii barua tena ya ajira. Ile nilipataga nikajua ni uzee wa kanisa. Roho Mtakatifu pale pale sauti ikaniambia, barua hii imekuja kukumbusha barua hii ambayo uliipata wakati ule. Ni miaka mingi imepita. Kwa hiyo siwezi kueleza sana kwa habari ya sauti ya Mungu, siwezi kueleza. Kuna watu walithibitishiwa, kina Mama Mariamu huyu, kuna siku, kuna mwaka juzi kama sikosei, anasema alikuwa kwenye maombi ya kufunga siku 3 kavu. Akawa ameletewa, akawa Mungu amemuonyesha mimi. Mama Mariamu akajiuliza kwa nini amenionyesha mimi kwake. Mungu akamwambia, huyu ni mtumishi wangu. Huyu ni mtumishi wangu. Na nakumbuka pia Mama Mariamu aliniambia mwaka huu mwanzo, anasema mwaka huu akasema, Mama Majengo, mwaka huu huwezi kuisha bila wewe kuingia kwenye utumishi. Kwa hiyo wazee wa kanisa hawa pia wanafahamu hayo. Ni Ni kitu ambacho Mungu ametembea na mimi muda mrefu. Tangu niseme ni tangu nikiwa mtoto Mungu alikuwa pamoja na mimi. Majina ya wanangu haya niliweza kuyatabiri nikiwa mdogo, Mariamu na Yusufu. Nikasema nitakuja kupata watoto nitaita Mariamu na Yusufu, kama nikiwa darasa la 5. Mungu ametembea na mimi na mimi na mimi, lakini nikaja nikasahau. Nilipokuja kuzaa watoto, watoto wakaitwa Mariamu na Yusufu, si mimi niliyewaita, wakaitwa na watu wengine. Mama akamuita na huyu akaitwa na baba yake. Nikakumbuka niliwahi kusema nitaita mtoto Yusufu na Mariamu. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo Mungu alikuwa ananionyesha kwamba mimi nitakuja kumtumikia Mungu. Sasa nasema siwezi kueleza mengi. Nikianza kueleza mengi nitachoea.
Kweli.
Mungu amesema kwa sauti, alikuwa anaita kwa sauti, anaita kwa sauti. Kwa hiyo siwezi kumkatalia Mungu utumishi wake. Umefika wakati sasa wa kukubaliana na Mungu, nitembee na Mungu. Mungu awabariki.
Amen. Amen. Bwana abariki. Makofi, makofi kabisa. Sasa tasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili, kwa kifupi tu kuelezea maisha ya utumishi. Maisha ya utumishi kwa kifupi. Najua kuna wakati ambapo nimekaa na mama Jengo nimemwelekeza, sasa unaingia kwenye utumishi. Ngazi zingine unatoka, jina lako litabadilika. Utaishi kulingana na hali ya utumishi ambao Mungu amekuweka. Kwa hiyo mimi nimemdokezea, lakini Roho Mtakatifu ni mtaalamu zaidi. Biblia inasema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inahitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Kwa maisha ya utumishi, maisha ya utumishi, mtu atuhesabu hivi, mtu akuhesabu hivi. Yaani katika hesabu za watu wanapoona, wanaposikia, wanapoweza kuelewa, hata wanapokuona na hata na huduma, akuhesabu kwanza ni mtumishi wa Kristo. Nasema mtu na atuhesabu kwamba tu watumishi wa Kristo, sio watumishi wa watu, kama jinsi ambavyo Sauli akawekwa na watu, na Daudi aliwekwa na Mungu. Wewe ni mtumishi wa Kristo, Kristo ndiye amekuita. Wewe mwangalie Kristo katika maisha yako, hata kama utapita kwenye mabonde, hata kama utapita mahali ambapo milima, penye matope, mahali ambapo hapawezekaniki, wewe sasa ni mtumishi wa Kristo. Kumbuke Kristo alikopitia, aliacha yote, akaacha enzi, akaja kama mtu na akazaliwa na ametuwezesha na kutukomboa. Lakini we sio mtumishi wa kujituma mwenyewe, unatumwa na Mungu mwenyewe. Usiwe kama Kora. Kora akajiweka kwenye uongozi, akajituma yeye mwenyewe. Kwa hiyo wewe umeitwa na Mungu, mwangalie Mungu kupitia Yesu Kristo. Lakini pia wewe ni wakili. Wewe ni wakili, msimamizi wa mambo ya Mungu na siri za Mungu. Na tena wakili ni mtetezi. Kwa maneno mengine, maneno ya kimahakama, unapopata wakili katika kesi yako, anakutetea ili kusudi jambo lile lipate ushahidi na liweze kufaulu. Kwa hiyo mtu na kuhesabu wewe ni wakili wa siri za Mungu, uwe na siri za Mungu, umtumikie Mungu katika maisha yako. Kwa Mungu na katika maisha yako, hakikisha kwamba unakuwa mwaminifu. Uaminifu ni TBS ya tabia zingine zote za uungu. Yaani kama unaweza ukawa na upendo, unaweza ukawa mtakatifu, lakini kama si mwaminifu panaingiwa kasoro. Unajua TBS ni shirika la viwango duniani lenye kupima vitu kwamba hivi vitu vinaweza vikatumiwa, hivi vitu vinaweza vikahusika. Sasa kipimo ambacho kinachopima tabia zote ni uaminifu. Yasa uwe mwaminifu katika maisha yako yote.
Yaani kuanzia sasa ni vizuri uanze vizuri na halafu uishie vizuri katika maisha yako. Maisha ya utumishi ni shule, maisha ya utumishi ni vita, maisha ya utumishi ni neema, maisha ya utumishi ni dhamana, maisha ya utumishi ni kibali. Kwa hiyo hakikisha unakuwa katika maisha ya utumishi, uwe na kibali. Unaanza na kibali cha Mungu, unaishia na kibali cha Mungu. Umedhaminiwa kuingia katika agano, ni kuangalia agano jipya, Mungu ananituma kufanya nini. Kwa hiyo ni shule pia katika maisha yako, utajifunza vitu vingi ambavyo ulikuwa hujajifunza. Lakini Roho Mtakatifu ni stadi, Roho Mtakatifu ni mwalimu, Roho Mtakatifu atakusaidia. Tunza utumishi wako hadi mwisho katika uaminifu. Utumishi huo utakutunza, utafika katika hali ambazo Mungu amekuweka. Mambo ya kuzingatia, mama Majengo au Rozi Wawa, ndugu yangu, yani mambo ya kuzingatia. Moja, viwango vya utendaji. Boresha viwango vyako vya utendaji ili uwe na matokeo yanayotazama. Viwango vyako vya utendaji kuanzia sasa. Usijihesabu ni mshirika wa kawaida, usijihesabu ni mzee wa kawaida, jihesabu wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kama unataka uwe na viwango vya kutenda vyenye matokeo, hiyo inategemea mtumishi aliyekulea, yani yule aliyekuelekeza haya mambo kwa neno la Injili isiyogoshiwa. Lazima uhakikishe kwamba pia umezaliwa na nani, ukitambua hicho kitu, amekulea nani. Halafu jambo la pili, malezi ya kukulia wokovu katika maisha yako popote ulipopita kwa wamama wadogo uliowashuhudia hawa, ulivyopita katika hospitali, ulivyopita katika nyanja mbalimbali, ulivyopita katika jamii na katika shule, ulivyopita katika makanisa, kuna vitu ambavyo umevichukua hapo. Mungu alikuwa anakuandalia darasa ili kusudi uweze kufanya vizuri katika hatima ya maisha yako. Kwa hiyo malezi hayo lazima yakumbuke, mkumbuke na mama yako, kumbuka wazazi wako, kumbuka ndugu zako, kumbuka watoto wako, mambo waliosema ambayo yakakugusa. Mungu alitumia watu mbalimbali hata kama ni wadogo. Bidii yako binafsi ya kujisomea neno la Mungu na kujifunza neno la Mungu na kulitia neno la Mungu katika vitendo pamoja na Roho Mtakatifu, hivyo vitakusaidia sana kuboresha utendaji wako. Jinsi mtu anavyopokea wito wake na kulinda wito wake na kutokwenda katika mipaka yoyote ile ambayo itamuondoa katika eneo lake la kazi. Hivyo ni vitu vitasaidia sana kuboresha eneo la utumishi wako. Sasa tunza utakatifu. Mbili, linda misingi ya imani. Misingi ya imani. Jihadhari usiingie katika huduma kwa hila, kwa kikabila, kwa hali tu ambayo ni ya kawaida. Na mimi najua sio kwamba umeingia kwa hila, umetushuhudia hapa jinsi Mungu alivyokuwa anaonekana. Unajua kuna wakati mwingine mtu mwingine anaingia kwa hila, yaani kakosea, hataki kuwekwa vizuri, wakati huo huo anakimbilia mahali pengine, halafu anaenda anajificha kule, hataki utaratibu wa neno la Mungu umtengeneze. Ghafla anajitangaza ni mtumishi mkubwa, ghafla anainuka na kudharau utumishi uliokuwepo, basi anaingia kwenye utumishi kwa hila, sio katika utaratibu. Kwa hiyo yaishi mafundisho yako sawasawa na jinsi ambavyo Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 16, jitunze nafsi yako na yale unayoyafundisha au kuyahubiri. Endelea kushuhudia mema na watu, endelea kushuhudiwa mema na watu wa ndani na watu wa nje, na hakikisha kwamba unakaa vizuri. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 6 mstari wa 3, wale mashemasi, wale walioshuhudiwa mema, waliokuwa wamejaa nguvu za Roho wa Mungu, hao wakateuliwa wakawa mashemasi. Sifa kubwa, walishuhudiwa mema. Yani ushuhudiwe mema, yani ujitahidi sana neno la Kristo likae kwa wingi ndani mwako. Uwe na moyo wa Msamaria mwema, moyo wa Msamaria mwema, Mnyang'anyi yule yani yule mtu aliyekuwa ametoka kuabudu akaanguka katikati ya wanyang'anyi. Wanyang'anyi wakampiga wakamponda, lakini akaingia Msamaria mwema akamhudumia. Uwe na moyo wa Msamaria mwema, wahudumie watu, watu wote ni watu wa Mungu, jamii zote ni jamii za Mungu. Ongozwa na Mungu kuhudumia jamii mbalimbali. Kwa hiyo hakikisha unakumbuka viongozi wako, yale mambo waliokuelekeza na kuiga imani yao. Uwe hodari na moyo wa ushujaa sana, moyo wa ushujaa. Maisha ya maombi daima, yaani maisha ya maombi ndio chakula chako. Maombi ni kama kupumua. Kwa hiyo hakikisha mama Jengo sio discussion hapa. Ndugu yangu, umeingia kwenye wakati mwingine unalia, utakuwa kama mtu ambao ni mti. Zamani tulikuwa tunajenga nyumba za msonge, nyumba ambazo zimezunguka, alafu kuna mti ambao linakaa katikati kama nguzo. Sasa mtu mwingine, mwanamke mwingine anapika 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 anapika, hata kama na jasho juu, anapika ugali, anakoroga ugali, ugali unaundika, halafu na ugali mwingine yanaangukia huko, basi hivyo hivyo na mamkaa. Basi anachukua na yale mamkaa, anafika kwenye lile linguzo, analipaka ili kupunguza uchafu ule wa mkaa na uchafu wa yani uliodondoka dondoka, kama ni ugali kama ni nini. Sasa utapakwa vitu vingi, utasema vitu vingi, watakudharau, lakini uwe kama mfagio, uwe kama dekio. Deki mioyo ya watu, usiangalie maneno ya watu, usiangalie matendo ya watu, mwangalie Mungu aliyekuita. Yesu alitemewa mate, Yesu alitukanwa, Yesu wakati mwingine alinyamaza. Kunyamaza nako wakati mwingine ni jibu. Kwa hiyo Mungu atakupigania, Mungu atakuwa upande wako, wewe uwe upande wa Mungu. Kuna mahali pa kusema, kuna mahali pa kunyamaza. Ndugu yangu mama Majengo Rosi, yani kaa vizuri na Bwana mwanzo mwisho. Maisha yako ni maombi, maisha yako ni machozi, maisha ya Yeremia. Yani nakupa neno la mwisho sasa la kufungua Yeremia 1:17 hadi 19. Hilo ni neno la ahadi sasa, kama Mungu alivyokuita, neno la ahadi. Yeremia 1 mstari ule wa 17 hadi mstari wa 19. Moja tusomee Yeremia 1:17 hadi mstari ule wa 19. Hapo tumemaliza maisha ya maombi, maisha ya Yeremia. Yesu akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa muombaji. Kwa hiyo na wewe hakikisha unakuwa maombi zaidi. Hebu soma hilo.
Yeremia 1:17 hadi 19.
Ndio.
Haya basi, wewe jifunge viuno, ukaondoke, ukawaambie maneno yote niliyokuamuru, usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao.
Ndio.
Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda. Maana
Kuna vita hapo mbele.
mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Ukayoyashike hayo maneno. Yeremia 1 mstari wa 17 hadi 19, maneno ya msingi. Halafu baada ya hapo sasa Mama Jengo utakuja mbele, halafu wazee wa kanisa watasoma maandiko. Samaki ziwe hapo, tamkwe. Haya, simama tu, karibu tu, karibu tu hapo, tusimame, zungukeni kwa hivi, sikiliza maneno haya kabla tujakuombea. Taanza Hamasho, soma.
Tasoma waraka wa kwanza wa Petro sura ni ya 5 mstari wa 2 hadi wa 4. Biblia inasema, lichunge kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, Bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu kwa kujifanya kwa mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtapokea taji ya utukufu ile isiyokauka.
Amen. Kwa hiyo lichunge kundi kwa maneno hayo, alafu mchungaji atakapodhihirishwa ataweza kukupatia taji isiyokauka ya utukufu.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yoshua 1 mstari kuanzia mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Mwingine,
Nitatumia simu kwa ajili ya mwanga. Nasoma Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 20 hadi 21. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali vya mti na vya udongo, vingine bali vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
mwingine, yasikilize yote hayo mama Majengo.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 na wa 16. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Paulo anakukumbusha, anakuvuta na wewe upigane vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Basi baada hayo tutapiga magoti tukuombee. Nyosha mkono wako huku sasa tumuombee ndugu yetu Rose Lingula Wawa. Tuombe. Baba Mtakatifu, asante kwa sababu ya uweza wako. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, namuweka wakfu Rose Lingula Wawa tangu siku hii ya leo ya tarehe 24 mwezi wa 11 2024.
Umemteua kuwa mtumishi wako kuanzia leo katika jina la Yesu, kuwa mchungaji katika jina la Yesu Kristo. Mwezeshe kuwa mtumishi wako, hasa Mungu Ibrahim, katika eneo hili ambalo umemuita. Bwana wa majeshi, ukamwezeshe, ukampake mafuta mabichi, ukamwezeshe kuzifanya kazi zote katika jina la Yesu wa Nazareti. Nguvu yako ya pekee ipate kuthibitika, neema yako ya pekee ipate kuonekana. Akafanye si kwa uweza wake wala nguvu zake wala akili zake, bali kwa Roho wa Bwana katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu uwe pamoja naye, usimwache, bali ukaweze kuonekana. Mtie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Mimina mafuta yako, na kupitia sauti yake watu wengi wakaje kwako, kupitia vidole vyake, kupitia mikono yake. Mungu ikawe ni mikono yako na vidole vyako. Akinyosha umenyosha, akisema umesema, akitenda umetenda, katika jina la Yesu. Akitembea utembee pamoja naye, usimwache katika jina la Yesu. Roho zote za yule adui, mipango ya kuzimu, kila kuta zote ambazo ni za giza, roho zote na sultani na enzi za shetani na kila ngome zote za yule adui, ninaziapisha kwa jina la Yesu, zikaapishe, zikapishe, zikapishe mbele ya mtumishi wako. Mpiganie Bwana, mwezeshe Mungu kuleta nafsi nyingi mbele zako. Yesu wa Nazareti, ukamsaidie, ukazidi kujifunua na kudhihirisha huu wito kwa wazi zaidi. Neema yako ipate kuonekana, muonyeshe cha kufanya. Mungu wa Israeli, ukamwezeshe, neema yako ipate kuonekana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi, wote tuseme amen, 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 amen. Amen. Bwana abariki. Kwa mamlaka niliyopewa na kanisa langu la EAGT na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mtumishi wa Injili, natamka ya kwamba Rose Lingula Wawa kuanzia sasa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwamba yeye ni mchungaji.
Huyu Yesu amenipa jina mpya,
Amen.
amenitoa mavumbini na kuniweka juu. Huyu Yesu amenifuta machozi.
Amen. Bwana asifiwe.
Oh, nikienda kushoto.
Bwana asifiwe. Nataka tufanye kama kwa Bwana, si ndio? Mtu na tuhesabu hivi kwamba tu watumishi wake, si ndio? Tumejipatia mtumishi mwingine ambaye tulikuwa hatujajua. Yaani kama vile Daudi. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mheshimu kama mchungaji. Ndani yake yuko Kristo ambaye ni mchungaji mkuu. Sawa? Jina lake sasa hivi ataitwa mzee wa kanisa, Mama Majengo. Hii sasa hivi mchungaji. Bwana asifiwe sana. Rose. Si ndio? Umeelewa? Haya. Akizungumza ni mchungaji amezungumza. Sawa? Na utamuombea. Na nimemsihi sana. Nimesema kwamba usiondoke haraka haraka. Endelea kutusaidia hapa mpaka Mungu atakapokuwa amekuonyesha kituo cha kwenda kutumika. Lakini ataendelea kutumika hapa. Nitaendelea kuwa na mtumatuma, kafanye hiki, kafanye hiki, kafanye hivyo mpaka ambapo sauti itakapodhihirika. Basi moja kwa moja tutatangaziana, tutamuombea huko ambako Mungu anataka kumpeleka. Lakini kwa sasa hivi ataendelea kubaki hapa, akisaidia kazi hapa, akililia machozi hapa, na mimi nimepata mtu, si ndio?
Bwana awabariki sana. Kwa hiyo anataka aseme kidogo. Haya, wazee mnaweza mkarudi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Najua mwanzo nilitanguliza kweli shukurani zingine kutambulisha ndugu na shuhuda, lakini sasa kipekee ninapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, mchungaji wangu na marehemu mama yangu. Nilitamani leo angekuwepo aone, lakini namshukuru Mungu amenilea muda mrefu sana kiroho. Nimekuja kwa miaka mingi sana, tangu mwaka 95 kuta mchungaji yuko pale shule ya Bulingu darasani. Kwa hiyo wamenilea, nilikuwa sijui chochote, sijui chochote kabisa. Wamenilea katika malezi mazuri ya kiroho. Sikuweza kutangatanga kwenda kanisa huku na huku, sikuweza kutangatanga. Nimekuwa chini ya baba yangu na mama yangu. Yeye ndio amenisaidia kulijua kusudi la Mungu. Wala sikuwa najua Mungu anaongea namna gani au anaweza kumongea na mtu namna gani, lakini yeye ndio alinifundisha. Mungu ambariki sana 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 baba yangu wa kiroho.
Amen.
Mungu akubariki.
Amina.
Mungu alibariki kanisa sana.
Kweli.
Mungu awabariki sana. Naomba ushirikiano wenu, naomba maombi yenu. Naomba maombi yenu. Peke yangu siwezi. Siwezi peke yangu, nahitaji mnisaidie. Maana ni kazi ngumu ya utumishi. Utumishi sio kitu cha kukimbilia, najua mapito ya kitumishi. Hivyo ninaomba maombi yangu, maombi yenu ndugu zangu. Mungu awabariki sana sana.
Amen.
Naingia kwenye utumishi na neno hili la Wafilipi 1 na mstari wa 6. Paulo anasema, mimi niliaminilo ni hili ya kwamba ile kazi njema aliyoianzisha mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Ndiyo.
Na mimi nasema kazi aliyoianzisha ndani yangu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Asanteni.
Amen.
Asanteni.
Amen. Sasa je, kuna watu ambao simama tu hapo mama je. Kuna watu wameandaa taji nini? Ipo taji? Haya, njoni, njoni nye taji. Lete taji. Njoni, njoni. Jamani, imbe, weka wimbo basi.
Ozalaka no eleki. Ozaka na yo mosantu. Ozalaka no mosantu.
Amen.
Asibina na yo. Wapi vigelegele? Andrew, Andrew. Ah, kamate, kamate, kamate.
Amen. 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 Hasa hizo ni taji.
Yeah.
Subirini, bado zawadi, bado zawadi. Hii ilikuwa taji tu. Ilikuwa taji kama mtataka kupiga picha. Haya. Sasa baada ya hapa sasa, ngoja wapige picha hapo. Tunataka tutoe zawadi sasa. Baadaye kidogo. Mtatayarisha wale watu vikapu vile mtaweka hapo kikapu. Haya. Sasa mama Majengo, geukia huko. Mchungaji. Mchungaji, mimi nakupa Biblia. Mchungaji, mimi nakupa kitabu changu nilichokiandika Mungu Kwanza. Mchungaji, nakupa pamphlet niliyofundisha miaka kadhaa inayohusu tabia za Kikristo, nidhamu ya kanisa na nidhamu binafsi na nidhamu madhabahuni. Mchungaji, nakupa tena pamphlet nyingine inaitwa Uongozi wa Kiroho au wa Kibiblia. Mchungaji, nakupa tena kozi nyingine inaitwa Theolojia ya Tatu, inahusu Roho Mtakatifu.
Mchungaji, nakupa tena pamphlet nyingine inaitwa Vita vya Kiroho. Mchungaji, nakupa tena kuhusiana na misingi 16 ya imani ya Assemblies of God. Mchungaji, nakupa sasa nyenzo muhimu, elimu ya kichungaji. Mchungaji, nakupa pastoral ministry, huduma ya kichungaji. Mchungaji, na mimi nitoe zawadi.
Vigelegele watu wa Arusha.
Sasa nimefungulia. Bwana asifiwe. Sasa nimempa nyenzo, si ndio? Na pesa ya kwenda kuhubiri, si ndio? Tumpongeze mtumishi wa Bwana. Sasa nafikiri sasa sijui ni nani anisaidie hapa. Mama Mariam, njoo basi, wewe unatangaza tangaza, kuna kikundi gani, kuna kikundi gani, au tuje. Nafikiri tufanye hivyo kwa dakika chache ili tumalize, si ndio? Kuna watu wana zawadi zao.
Wazee wa kanisa kama wazee tuna zawadi, lakini wamama pia wana zawadi. Sijajua kama kuna watu wengine. Basi wazee wa kanisa,
Bwana umeketi. Hebu mwambie maneno mazuri mpenzi wako. Mwambie umejivika nuru wapendeza
Studio.
wamama, karibuni wamama.
Wamama, wamama, wamama. Umoja wa mama.
kama nini wewe Mungu wangu. Yesu uhimidiwe
Wamama, alafu
milele yote, nami twaimba oh haleluya.
pale waimbaji tena ataendelea tumesha.
Haya, Doto uendelee hapo.
Amina.
Asante sana. Ndio wamama waendelee. Wamama haraka.
Oh, wamama. Oh. Haleluya. Amina. Oh, haleluya.
Yesu
Yesu ihimidiwe.
Hebu mikono yako tumwambie.
Wamama nyanyukeni wamama. Haleluya. Haleluya. Yesu ihimidiwe. Oh, wamama. Aibo. Wacha wewe. Aibo. Vigelegele, vigelegele kipindi wamama wanaingia. Hey, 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 hey.
Vigelegele kwa Bwana.
Aibo.
Wachaga wanacheza hivi. Moja, twende.
Ndio.
Hata Wachaga wanamsifu Yesu. Wanaokoka.
Hey. Jipangeni wamama.
Hey, Yesu
Jipangeni.
milele yote.
Shemasi wanisaidie.
Twende, moja, mbili, tatu.
Haibo.
Bado kule upande kule.
Kwa Yesu, kwa Yesu kuna raha jamani eh?
1, 2, 3, we go now. Moja, mbili, tatu, twende. Vigelegele kwa Yesu.
Tayari.
Twaimba, oh, hallelujah.
Haya wamama, tujipange kwa ajili ya picha ya ukumbusho wa mchungaji wetu, mzuri kabisa Mama Majengo. Tujipange kwa ajili ya picha ya kumbukumbu, itifaki izingatiwe. Kipindi tukiwa na tabasamu nzuri kabisa.
Dunia imejaa utukufu wake.
Asante. Asante. Studio niandalie wimbo kipindi hicho Mama Kibona ajiandae.
Ni nani huyo?
Media, picha tayari. Mnaweza mama mkarudi kwa madaha. Aibo. Aibo.
Wapi vigelegele?
Aibo. Mama Kibona. Oh. Mama Kibona njoo mama. Karibu.
Unachezaga wapi?
Unachezaga wapi yo?
Kasibina na yo. Kasibina na yo.
Yo. Dada.
Kasibina na yo.
Vigelegele.
Kasibina na yo.
Yo. Dada Teddy, dada Teddy. Dada Teddy mjiandae.
Ananiongezea baraka, naiona tofauti ya leo na jana.
Dada Teddy na umoja wenu. Dada Teddy, dada Teddy.
Yeye amenipa familia nzuri, amenipa marafiki wazuri.
Huyu Yesu ameniinua. Huyu Yesu amenipa jina mpya. Amenitoa mavumbini na kuniweka juu. Huyu Yesu amenifuta machozi.
Mama mwenyekiti ajiandae.
Oh, nikienda kushoto, nikienda kulia, nikienda mbele na nyuma.
Mama mwenyekiti, mama mwenyekiti. Na Mama Samueli nawaona. Wapi vigelegele?
Nikienda kushoto, nikienda kulia, nikienda juu chini.
Ah, studio.
Tucheze. Go.
Anaitwa nani? Mama Nebati jiandae.
Se, se, se.
Achana.
Se, se, se. Ozalaka no yeleki.
Mama Nebati.
Se, se, se.
Mama Nebati.
Ozaka na yo mosantu. Se, se, se. Se, se, se. Ozalaka no mosantu. Se, se, se. Asibina na yo. Wapi vigelegele?
Baba karibu.
Andrew.
Baba karibu.
Vigelegele.
Kipindi hicho Mama Bahati anajiandaa.
Wangapi wanamwamini Bwana Yesu?
Studio. Karibu.
Ya, Bwana Yesu apewe sifa. Hili vazi limetoka Kama ukumbusho ili vazi. Jina bado ninaitwa Mohamed Isa Lissu. Baada ya kuokoka, mchungaji wangu alisema acha libaki kuwa jina la Yesu. Yesu ni Bwana na Mwokozi. Anaokoa Waislamu na wasio Waislamu. Japo jina la ubatizo lipo, ila kazini baada ya kustaafu linatumika hili nililosema, Mohamed Isa Lissu. Ili niokoke nifike kuokoka ni hawa watumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeisoma Korani, ipo mpaka leo. Tukitaka kushuhudia Muislamu, tukienda pamoja na kama naijua Korani, tutakwenda vizuri kwamba Yesu ni nani hata kwa Muislamu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa basi, kwa kuwa naiheshimu hii kazi ya utumishi iliyotukuka, ngoja nifanye kama kwa ushindani. Nilidhani ndio ningekuwa wa mwisho. Sasa kumbe yupo mwingine, sijui kama atani overtake. Maana hata Yesu siku wanatoa sadaka jamani, akatoa yule mjane, akasemekana ametoa zaidi kuliko wengine. Ushindani upo. Sasa na mimi sijajua kama anayekuja atani overtake. Huyu mama mzazi wangu, huyu mchungaji wangu huyu. Leo Jumaa ngapi? Jumapili eh? Kesho Jumatatu. Jumatano. Shemasi aliye nadhani muangalizi wa kanisa ni shemasi. Mwanaume yuko wapi? Wako hapa. Watasaidiana na shemasi wa mwanamke. Tutakwenda tuangalie kitambaa kizuri cha suti.
Kama ni wewe
Hapo tumerudi Pugu Road kidogo. Kusema siasa tunasema wajefya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nahitaji kitu kimoja. Na wewe unataka ushindani au hutaki ushindani? Haya, tunataka Jumapili aivae suti. Mimi naleta kitambaa Jumatano, Jumapili aivae. Nani anasemaje? Nani anasemaje? Kitambaa kipo kushona. Jumapili mama avae. Yes, nani anasemaje? Naam. Shika, anayeandika andike kumbukumbu hizi jamani, maana hivi vitu kama atachukua kushona gharama yote sawa, kama atachukua asilimia fulani na mwingine akamate. Amina. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nampongeza mchungaji wetu, tumetoka naye mbali sana na siwezi kuongea mengi. Nashukuru sana kuingia kwenye laini ya utumishi wa Mungu na Mungu akubariki sana. Mimi nachangia 20,000 ambazo nitazileta kesho.
Jamani, mashono ni shilingi ngapi? At least ya suti. Tuone kama zimetimia, zimetosha au tunahitaji kuona ndugu kujiweka kwenye ushindani. Shilingi ngapi suti kushona? Mafundi si mpo jamani, fundi cherehani. Na ingependeza ikashonwa na wenyeji wa nyumba hapa. Itokelezee. Mafundi wako wapi? 50,000. Kwa hiyo zimeshatoka 20, 30 bado. Yes. Nani anasemaje?
Kuka shilingi 10,000.
10. 30 tayari. Bado 20. Yes. Cash wala sio ahadi. Yes. Zilikuwa zimebaki 20, naona inakuja 10, zinakuja na za ziada. Yes, very good. Very good. Amen. Katika kwenda kumalizia, mimi ni mpiga debe mzuri kidogo.
Ukienda pale stendi pale, mapiga debe ni mahodari wa kusema sana, wanakubebea tena mizigo wanakuwekea kwenye gari, alafu yeye anashuka, haendi na gari. Sasa na mimi ni mpiga debe mzuri tu. Wakati mmoja akawa anapita mwalimu mmoja kwenye hema yetu tunayoabudia na misesi wake wanaenda kanisa jirani la kiroho. Siku moja nikamwambia, ndugu yangu, tena tukiwa nimesimama mlangoni hapo, baada ya kumuita na kumsalimia, nikamwambia, ndugu yangu, kama maji yanapatikana karibu, maji safi na salama ya kunywa, kwa nini uhangaike kubeba ndoo kwenda mbali? Jina la Bwana libarikiwe. Yule ndugu aligeuza na mke wake na familia, akakaa kanisani, akafika muda akapewa nafasi kubwa tu nzuri ya uzee wa kanisa, kazi ya Mungu ikasonga mbele. Kwa hiyo mimi sina dhehebu. Amen. Mimi ni FPCT. Wanasema origin. Lakini sifungiki na dhehebu. Mbingu ni ya wateule waliojikana na dunia. Amen. Mama wa kwangu ana nafasi kubwa kiasi mpaka ngazi ya kitaifa, na ndio maana nadhani waliwasiliana mtumishi wa Mungu akasema uwe na amani, na watumishi wa Mungu wengine, jamani muwe na amani. Yuko mahala ambako anatakiwa kuendelea kujibu hoja pamoja na tuko ugenini za kiutumishi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, nilikuwa naweka uwazi wa hali iliyopo. Amen. Kwamba mimi ni FPCT lakini mbinguni naenda si kwa dhehebu. Kwa kumalizia, mama ana kiatu cha zamani. Weka kiatu mimi niondoke bwana. Nani anasemaje? Mambo mapya bwana. Yes. Nani anasemaje?
Mrs. Mbaga pale.
Yes.
How much?
Mnajua viatu vizuri vya bei nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi naomba ataniambia kiatu gani anapenda, nitamletea kesho.
Oh, okay.
Mchungaji
Acha kwa sasa nadhani
kiatu gani anapenda kije kesho. Karibu mchungaji. Kwa niaba ya mchungaji amesema mtaongea naye. Asante sana.
yuko ndugu ameinua mkono hapo.
Karibu mister. Jamani, itifaki ya chakula iko pale pale, msisahau.
Na mimi nitatoa shilingi 50,000 kwa ajili ya kiatu.
Bwana umeketi. Hebu mwambie maneno mazuri mpenzi wako.
Jamani, mimi na uheshimu muda. Nadhani ile iliyokuwa kukereketwa kwangu nimepumua. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amina.
Wapendeza kama ni wewe Mungu wangu. Yesu uinuliwe milele yote, nami twaimba oh haleluya, oh wewe Yesu,
Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye wengi
milele yote.
sasa kuna wazo jema la mtumishi wa Mungu hapo, naliheshimu. Hebu sema kidogo baba.
Amina. Nilijaribu kushirikisha kwa sababu niliona pesa ambayo tumeipata, tusihangaike kushona, tunaweza tukapata suti kutoka dukani, kaenda kutunguliwa na akaja akavaa akapendeza zaidi.
Mchungaji aseme size.
Kwa hiyo labda zitaendelewa kukusanya na atakachotoa baba vitajumlishwa hapa, itapatikana nauli na mtu atapewa, atakwenda kununua hiyo suti.
Amen. Kama kawaida mama, karibu.
Oh, Bwana amenibariki, naruka kama tai.
Karibu, karibu.
Olele.
Milele naruka kama tai.
Oh, Bwana ameniinua, naruka kama tai. Olele.
Mariamu, si wewe unaweza ukaijua Dar es Salaam na nini na nini, uta connect hapo utajua jinsi.
Angalizo baba, angalizo.
Mariamu.
Mama sasa hivi ni mchungaji, kununua suti ya itifaki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanisa zima nadhani hakuna ambaye hajatoa zawadi, si ndio hivyo? Nani anakuja? Karibu mama heshima, karibu sana, karibu kwa heshima na taazima. Yes. Unaweza ukanyanyuka kanisa zima kuja kumshika mama mchungaji mkono hapa.
Wapi vigelegele?
Ni mchungaji, natumia mama kwa sababu ni mzazi. Sasa kanisa zima linyanyuke.
Ngoja kwanza.
Yes.
Akakae pale, akakae kwanza pale.
Yeah.
Nenda kakae kwenye kiti angalau umshukuru Mungu.
Karibu mama. Sasa. Sasa. Karibu, karibu. Karibu.
Alafu mchukue na picha hapo, mchukue na picha.
Wapi vigelegele?
Hajawahi kukaaga hapo. Chukueni picha hapo. Mchukue picha hapo.
Ai!
Ehe. Baada ya hapo sasa anaweza akaja huku. Asante sana, asante sana. Bwana akubariki. Basi anaweza kashuka hapa kama tunamshika tumalize hapo. Ehe.
Kanisa zima shike mama mkono.
Basi kabla ya hapo, halo. Hebu tumshukuru Mungu kabisa. Baba Mtakatifu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya ibada hii maalum njema ambayo ni ya kipekee, tumeifurahia. Na sasa Mungu wa Israeli, tunakupongeza kwa mara mwisho kwa ajili ya mchungaji wetu Rose Lingula Wawa, uwe pamoja naye na ahadi zote ambazo zimefanyika. Nashukuru Mungu, wabariki kila mmoja na wale ambao watakaoleta kesho na siku zingine, Bwana wabariki wote. Asante kwa ajili ya neema yako, hata na yale ambayo yatakayoendelea baada ya hapa, uwe pamoja nasi. Ile kamati Mungu wa Israeli ibariki pia, ambayo Mungu wa Israeli itabaki baada ya ibada. Nakushukuru kwa yote, kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi, amen.
Amen.
Sasa fika hapo kama itifaki inavyosema, mtu wa itifaki mshike mkono, alafu unaweza ukaendelea sasa na mambo ya mbele, kupumzika, kufanyeje. Wale wakamati ambao walioalika watabaki kidogo kwa ajili ya baraka wakamele wapate baraka. Basi hebu washikeni mkono, mshike mkono mchungaji, mpongeze mchungaji.
Studio. Karibuni.
Haya, haya, piteni basi mpongeze.
Pita, pita, pita.
Piteni, piteni, piteni.
Karibu, karibu, karibu. Karibu.
Kama una kitu cha kuweka unaweka, lakini mshike mkono mchungaji, mtakie mema.
Pita, pita.
Haya, karibuni, karibuni.
Karibuni kanisa.
Njoo, njoo, njoo.
Pita.
Haya, nendeni.
Karibu, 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 karibu.
Haya, nendeni mkamtakie mema.
Tunaomba kanisa tusitoke.
Tunaomba tusitoke kwanza, tunaomba tusitoke. Tunaomba tusiondoke kwanza. Kanisa kama kanisa naomba tusiondoke. Tunaomba pia kanisa tusitoke kwanza.